Can I hug you?
Uchawi ndo kazi yetu.
Ni utamaduni wetu, tuudumishe.
Nimeitika wito mkuu.
Kuna tatizo kubwa sana. Yule mtu ni hatari sana na ana uwezo wa kufanya kitu chochote anachokitaka. Mara ya mwisho wakati nakutana naye, nimeshuhudia akiwa anammeza mtu live.
Ina maana mkuu, tunahitajika kuongeza nguvu ili kuweza kumdhibiti.
Hapana, kwa sisi watatu tunatosha, ila kikubwa ni kuwa makini wakati wa kupambana naye, kwa sababu nguvu kubwa anayoitumia ni ile pete, na kama tutafanikiwa kuipata, basi hakuna mtu yoyote atakayekuwa juu zaidi yetu.
Hakuna kazi hapo mkuu. Namaanisha kazi imeisha. Hawezi kutushinda watu watatu. Tutamwangamiza mapema tu.
Baby, hapa ni wapi?
Ina maana ulewa sana mpaka ukumbuke tuko wapi?
Ah, hii kwa sababu sijalewa muda mrefu ndo maana.
Aya, sawa, kajiandae basi tuondoke.
Kuna mambo machache tu nataka niwaeleze, ndio maana nimewaita hapa kwenye ofisi ya zamani. Sasa tumefanya kazi muda mrefu na kipindi hiki tunakaribia kumaliza mwaka. Kwa hiyo nimeona ni vyema tukapumzike kidogo kwa ajili ya kuikaribisha Christmas na mwaka mpya. Au nyie mnaonaje?
Ni sawa tu boss.
Mimi nilidhani kwamba tutakuwa tuna wiki moja mbele kwa ajili ya kumalizia hizi kazi kabla hatujaenda likizo.
Kama kuna vitu umevisahau, nenda kavichukue na uifunge hii ofisi.
Hakuna kitu chochote nilichosahau kule.
Okay. Niwatakie likizo njema. Tukutane Januari.
Okay. Sawa bosi. Tukutakie likizo njema pia.
Okay, mnaweza kwenda. Lakini Aileen, baki kwanza.
RK, usiondoke, naomba unisubiri tuondoke wote.
Okay.
Hongera sana. Unaifanya kazi yangu ipasavyo.
Asante sana.
Unaenda likizo. Sasa ni muda wako mwafaka wa kukamilisha kazi. Na uhakikishe unafanya naye kila kitu. Umenielewa?
Wala usijali, nimeshaweka mipango yangu sawa. Muda wowote kuanzia sasa hivi nitakuwa nimemaliza kazi.
Safi sana. Unahitaji pesa?
Jana kuna pesa iliingia kwenye akaunti yangu ya benki. RK aliniambia umeniweka kwenye mfumo wa wafanyakazi wako.
Oh, yes. Nimekumbuka, nilimwambia kuwekee. Sasa enjoy, lakini hakikisha kazi yangu unakamilisha. Utafurahi zaidi ya hapo.
Mkuu, hiyo pete inaonekana ina nguvu kubwa sana na sio mtu yoyote anaweza kuitumia. Ushauri wangu ni kwamba tutafute namna ya kuisafisha ili utakapoivaa isije ikakudhuru.
Sidhani kama maneno yako yana maana, kwa sababu kama ni nguvu hata mimi ninazo, ila hii pete nahitaji niongezee nguvu, niwe na nguvu mara mbili zaidi.
Sawa mkuu.
Mkuu, tufanye uchunguzi kwanza, kwa sababu kama unakumbuka yule binti baada ya kuivaa watu alitupwa mbali sana. Hivyo hofu yetu usije ukaivaa na wewe ukatupwa mbali zaidi.
Sioremapokizie. Sioremapokizie.
Vipi? Mbona umekuja unanitazama tu? Kuna tatizo?
Unajua kuna muda unanishangaza sana.
Kwa nini?
Wewe ni mwanaume wa design ipi? Ina maana tangu tujuane mpaka leo hujajiongeza tu.
Sijakuelewa. Hebu nifafanulie.
Alakini hebu acha ushamba bwana. Wewe ni mwanaume. Mwanamke akikupenda sio mpaka akwambie au mpaka utongozwe.
Irene, unazidi kunichanganya unajua. Yaani sijakuelewa unamaanisha nini?
Basi bana, kama hujaelewa.
Irene, niambie basi unachokimaanisha ni nini? Sasa ukiondoka mimi nitakuwa nimeelewa nini?
RK, hujawahi kunipenda?
Wewe ni mfanyakazi mwenzangu, kwa hiyo lazima nikupende.
Namaanisha kimapenzi.
Yes,